Majina naitwa Mwalimu Upendo Matthew Mgalula, ni kocha wa mpira wa miguu wasichana mkoa wa Tabora.
Ndio mwalimu, umeanza kwa ushindi 2-0. Kwanza mchezo wenyewe kiushindani ulikuwaje? Umecheza na wapinzani ambao walikuwa na timu nzuri pia.
Mchezo ulikuwa mgumu kidogo, lakini kulingana na maandalizi ambayo sisi wenyeji tumeyafanya, kwa kweli mchezo kwetu tuliona wa kawaida na tulikuwa na uwezo wa kupiga magoli zaidi ya 6. Kwa hiyo tunajihakikishia kwamba kulingana na makosa tuliyoyaona katika mechi hii iliyoisha, tutafanya mambo makubwa zaidi kwenye mechi zijazo kwa sababu tumeshagundua.
Ndio kwanza umeanza mashindano yenyewe, umeonaje mchezo wa kwanza?
Mchezo wa kwanza uko vizuri, waamuzi wako vizuri, mipira inachezwa, watoto wana kiwango cha hali ya juu. Kwa kweli watoto wa kike sasa hivi tutakuwa na timu nzuri sana Tanzania kwa sababu tunaanza kuona matunda kuanzia huku chini.
Sawa, neno lako kwa wana Tabora.
Neno langu kwa wanatabora, napenda kuwahakikishia kuwa mwaka huu kikombe kinabaki nyumbani. Hakuna mtu wa kuondoka na kikombe, lazima kibaki nyumbani.
Jina mwalimu.
Naitwa Mwalimu Adrian Barabara, mwalimu wa football wasichana Dodoma.
Umepoteza mwalimu, shida ilikuwa nini?
Ni umakini tu kwa sababu vijana hawakuwa makini, wapinzani walijaribu kuprocess mpira wakataka goli la mapema likawatoa mchezoni wachezaji wangu.
Ndio, kuna mechi nyingine, makosa ambayo unaenda kuyafanyia kazi ni yapi katika mchezo wa leo?
Ni maana kwamba vijana ni wana uwezo, lakini isipokuwa attention tu, na maana nimeamua kuweka mazoezi na tumeona kuna mapungufu ya kuwa attention tu kwa kuweka mchezo wakiwa na hali ya kujiamini, maanake washindwa kujiamini watu.
Sawa, neno lako kwa wana Dodoma.
Wana Dodoma wote wawe watuamini wachezaji, bado mechi ya kwanza sijapoteza, mechi ya kesho tunacheza saa 6 mchana tunacheza na Arusha, maana itakuwa mechi nzuri na makosa niliyoona leo nitayafanyia kazi.